Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kupitia kamati ya ulinzi wa wanawake na watoto walituomba moja ya changamoto zilizobainishwa zinazozorotesha utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ni kwa baadhi ya viongozi wa dini na madhehebu kuwa na mienendo inayozorotesha tabia hiyo. Baadhi ya changamoto zilizoainishwa, moja ni ibada zisizokuwa na muda maalum ambazo athari yake kwenye malezi, matunzo na uendelezaji wa familia zinaacha watoto wengi wakiwa wanapata changamoto. Kwa hiyo baadhi ya waumini na wazazi wanalalamikia sana mwenendo huo. Lakini pia kuna baadhi ya viongozi wa dini, mnasikia kila siku matukio yakiripotiwa na vyombo vya habari, vya mitandao ya kijamii na nini, wakituhumiwa kwa tuhuma za ubakaji, ulawiti, kuwapa watoto mimba na kuvunja ndoa za watu. Kwa hiyo tukadhani ni vizuri tukawa na kikao kazi na viongozi wa mkoa wa Mwanza ili waweze kujadili changamoto hizi na kuweka mikakati ya pamoja ni namna gani wao kama viongozi wa kiroho ambao wana jukumu kubwa sana na muhimu sana katika kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, lakini watashughulika na changamoto za baadhi yao ambao wanazoofisha au kuchafua tasnia yetu ya madhehebu ya dini.
Ni kweli kwamba tumeitwa leo na ndugu zetu wa Kivulini hasa kuja kujadili na hatimaye tutoke na mkakati wa pamoja juu ya kuzuia ukatili wa wanawake na watoto. Lakini kwa upande wangu niseme tu kwamba, na hapa nitasemea upande wa Uislamu kwanza, kwa sababu sisi Waislamu katika jambo ambalo limewekewa misingi imara ni juu ya mwanamke na mtoto kadhalika. Mfano sisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema wazi kwamba ma akrama nisau illa karim wa ma ahanahunna illa laim, yoyote yule mwenye kumheshimu, kumthamini, kumtukuza, kumjali mwanamke, na yeye atakuwa mheshimiwa, atatukuzwa, atajaliwa. Na yoyote yule mwenye kumdhalilisha na kumdunisha mwanamke, basi atadhalilika na atadunika. Kwa hiyo niseme tu katika Uislamu swala la mwanamke limepangwa vizuri. Ndio maana unaona kwenye Uislamu hata mwanamke awe tajiri, haki ya kulishwa iko kwa mume. Yaani mume ndio mwenye haki ya kumlisha mke, mwenye haki ya kumvika mke, huduma zote za nyumbani anafanya. Hata mke awe waziri, awe mkurugenzi, lakini haki ya kutoa huduma nyumbani iko kwa mume. Utaona ni namna gani Uislamu ulivyompa thamani mwanamke. Lakini mtoto pia, utaona Uislamu wenyewe umetangulia kitambo kueleza toka karne ya 7 huko, ukieleza juu ya umuhimu wa mtoto, umeweka hata utaratibu, mtoto akizaliwa apewe jina zuri, apewe elimu, afundishwe kitabu cha Mungu, ajue elimu ya sekula na kadhalika. Hizi ni haki za mtoto ambazo anatakiwa kuzipata. Lakini Uislamu umekwenda mbali zaidi, umezungumzia malezi. Uislamu umeelekeza kwamba malezi ni pamoja na baba na mama. Ndio utaona Uislamu umepinga zinaa na umepiga vita zina, kwa maana Uislamu unataka ndoa za halali. Zile ndoa zitawezesha sasa baba awepo, mama awepo. Na hata Uislamu ukaweka mchakato wa mtu kuifikia ndoa liwe ni jambo linaloeleweka na kutambulika. Kutokana na hali ya sasa leo imefika mahala mtu anaweza kupata mke kupitia Instagram, kupitia WhatsApp, kupitia Facebook, watu wakauana kwa njia hizo. Uislamu umepinga hilo, lakini lengo kubwa ni kuzuia huo ukatili.
Kimsingi viongozi wa dini wana dhamana kubwa kwa sababu ni viongozi wa kiimani, na kwa sababu ni viongozi wa imani, watu wa nyanja zote wanategemea maongozi na maelekezo ya viongozi wa dini. Tunaposikia leo kuna mmomonyoko wa maadili ya hao hao viongozi, baadhi ya hao hao viongozi, hilo ni jambo ambalo tunahitaji sana tuliangalie kwa kina na tutaijadili kwa kina, kwa sababu kama wanaoathirika na ukatili wa kijinsia hukimbilia kwa viongozi wa dini, na baadhi ya viongozi wa dini wanasikika pia kuwa ni miongoni mwa hao wanaofanya ukatili huo, hilo ni jambo linaloumiza sana. Na katika uzoefu tulio nao tunabaini kwamba wako watu ambao hawana wito wa kimungu, kwa hiyo wanakosa hofu ya Mungu katika utumishi wao na hata kuanguka katika matendo hayo yasiyofaa. Na kwa sababu hiyo Tuna wajibu wa kukosoana sisi kwa sisi. Tuna wajibu wa kukosoana sisi kwa sisi kwa sababu tuna msingi wa Biblia na msingi wa Kurani takatifu. Kwa hiyo mtu anapoenda kinyume na Biblia, sisi Wakristo tunapaswa tuseme ukweli kwamba ni mtu amepotoka, hayuko sahihi. Kwa sababu haiwezekani mtu mmoja aanze kubezi kwenye mambo yanayoendana na tamaa zake mwenyewe na akajustify kwenye Biblia au kwenye Kurani. Umati mkubwa, ninachoamini, wamesimama katika kweli ya kibibilia na kweli ya kikurani. Kwa hiyo niseme kwamba ni jukumu letu sisi kukosoana na kusaidiana mtu anapopotoka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.